Naambia wachikwenda tuna wonu mwende. Kwa hiyo mimi nawaomba kwa machifu na matajiri wetu watukufu.
Hii ni Ivory Coast. Ivory Coast hoye!
Tangaza ni kuwa this same
Nilisoma shule ya upili ya Matuga na nililipiwa full scholarship kutoka form 1 hadi form 4 na nashukuru sana. Pia kule university nilienda University of Nairobi na bado nililipiwa full scholarship na ningependa kusema asante. Pia ningependa kuwaomba huu mradi uendelee ili muweze kusaidia hawa wanafunzi wote ili waweze kufanikiwa kama mimi na wengine ambao tulifaidika.
Sikuwa na mipango ya kuwa eti ningemaliza tayari niende form 1, ingekuwa si hii program ya Mama Fatuma Achani, lakini kwa sababu ya hii program nashukuru kwa sababu imenisaidia pakubwa sana, kwa sababu mamangu hata hakuwa na kazi hivyo eti ingenisaidia wala baba yangu, lakini kwa sababu ya hii program nashukuru sana Mama Fatuma Achani, pongezi.
Nikamaliza miaka yangu yote minne chini ya hii program Elimu ni Sasa, na nikafanikiwa kupata alama ya B. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Egerton kule Nakuru, na kwa sasa nimehitimu na shahada ya jiografia, sayansi na elimu za rasilimali. Nashukuru msaada kwa sababu haujanisaidia mimi peke yangu, niko na marafiki nje kule, naona pia wamesaidiwa na huu mradi, na nashukuru sana mstahiki gavana, naomba uendelee na huu mradi ili uweze kusaidia watu wengi zaidi.
Tunamwambia Controller of Budget, hii basari ya Kwale haitolewi tu kiholela. Basari ya Kwale inatolewa ili kupunguza ile gap ya poverty. Kama anasema hii kusikuwe na poverty, lazima tusomeshe mtoto wa Kwale. Nitatosomesha mtoto wa Kwale iwapo watatutolea pesa yetu ya basari, watatuletea. Lakini wakishikilia pesa ya basari ambayo ilitengwa kupitia public participation na bunge likapitisha na sheria ipo tumetengeneza ya kutoa basari. Na hii basari tumeitoa sasa kwa miaka karibu 12. Na kila wakati tunakuwa audited. Auditors wanakuja wana audit basari ya Kwale, na kila siku tuko na clean audit.
Nina uhakika hata huku hakukosi watoto ambao wana degree kwa sababu ya initiative ya Elimu ni Sasa ambayo ilianzishwa na Governor Mvurya na Mama Achani alipokuwa deputy governor. Hiyo kweli si kweli? Leo wamesimama huko Kenya kubwa, wanasema wanataka kuondoa hiyo basari, sijui waipeleke wapi. Mimi kama mbunge nataka niseme hivi, watembee waulize, sisi huku wenzenu tulikuwa wapi? Wasiongee tu huko juu, kwa sababu hao walikuwa mbele na wanaendelea mbele. Sisi tunatoka kwenye shida, tunataka watoto wetu wasomeshwe.